Yote ushindini wetu, mara hii CCM hawapati kitu. Mwaka ndo huu, mwaka ndo huu, mwaka ndo huu, ewe mwana wetu, wakuinusuru, wakuinusuru, wakuinusuru Zanzibari yetu, wakuinusuru, wakuinusuru, wakuinusuru Zanzibari yetu. Inusuru Zanzibari.
Chumbuni haijawahi kutuangusha kwa kweli, au vipi? Siku zote raha. Wanawauliza jamani, raha kama hizi nitake nini cha ziada? Nini cha ziada? Labda kura tu ndo tunazotaka za ziada. ACT Wazalendo, Chumbuni haijatimia hiyo jamani, bado haijatimia. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari. Asante sana, najua leo mmeanza kushiba mchuzi hapa na kachumbari au vipi? Kwa hivyo hata kama ni wali mnataka kidogo tu, manake mambo yetu tunafahamiana, tumeshaelewana. Tunachosubiri ni siku, au vipi? Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu, ndugu makamu mwenyekiti wa timu ya ushindi, ndugu mwenyekiti na mwenyeji wetu wa mkoa wa Mjini, ndugu mwanasheria mkuu wa chama, ndugu katibu wa habari na uenezi, ndugu viongozi mbalimbali mliopo, viongozi wetu wa ngome, kaimu mwenyekiti wa ngome ya wazee, katibu wa ngome ya wazee, katibu ya ngome ya wanawake, ndugu viongozi wa mkoa, viongozi wa majimbo, viongozi wa matawi, wanachama wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Habari ya jioni. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Pemba raha kweli kweli bwana. Pemba kuna raha bwana. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kwa sisi ambao tumeianzia Pemba, alhamdulillah tumesafiri salama. Sasa tuko mji wa waungwana, jimbo la wenye nchi, Chumbuni. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atufikisha salama, tupo pamoja. La pili, naomba kwa dhati kabisa niwashukuru ndugu zangu kwa mahudhurio yetu katika shughuli hizi, na sio tu mahudhurio ya kuja kusikiliza tamasha kama wenzetu. Mimi nilikuwa nawaangalia vizuri wasemaji wote wawili walipozungumza, kila mtu kimya anasikiliza kuna kuja nini, au sivyo? Kwa hivyo hili linatutofautisha, linatuweka mbali sana na wenzetu. Na kufuatilia huku, hamasa tulionayo, ari tulionayo, sababu yake ni moja tu, ni kwa sababu tunafahamu dhamira yetu ya harakati. Kila aliyoko upande huu anajua anatafuta nini, au sivyo? Wenzetu nenda kawaulize, wewe uko huku CCM, hasa hii ya sasa hivi, unatafuta nini? Kikubwa atakwambia ajira bwana. Kwa hivyo imekuwa ni sakosi ya ajira, watu wanakwenda ajira.
Wengine wanakwenda kutafuta maslahi yao, si ya nchi. Lakini sisi sote tunajua dhamira yetu ni kutafuta kwanza haki ya nchi yetu. Dhamira yetu ya kwanza kutafuta haki ya nchi yetu. Dhamira yetu ya pili kutafuta haki zetu kama wananchi. Watulivyo sasa ni kama vile tunaishi kwenye utumwa. Ndio maana hawa mabwana wana kibri, wana jeuri, wanavunja sharia kwa kibri na jeuri. Hata ukenda kwenye vyombo vya kutoa haki utafanyiwa kitu cha kijeuri, cha kibri. Mtu anajua hivi navunja utaratibu, lakini bado atafanya hivyo kwa jeuri na kibri, kwa sababu ana maelekezo na anajua hakuna wa kumuuliza. Leo utanyimwa haki yako na utanyimwa kwa njia ya kibri kabisa. Ni kwa sababu moja tu, waliopo hatukuwachagua. Waliopo wanaendelea kufanya njama ya kwamba tusiwachague, wajiweke na waeke wanaotaka wao. Kwa hivyo anajiweka, na bahati mbaya sasa akishakukaa huyo aliochana nguo, huyo aliopiga ndugu yake akaumiza ndugu yake, anakuwa na yeye wa mwanzo wa kumpata. Kwa hivyo tumefika pahala leo kila mtu mnyonge katika nchi yake, badala ya kwamba ukiwa kwenye nchi yako ujitanue bwana. Utakwenda kujitanua wapi zaidi ya katika nchi yako? Utakwenda kuwa na amani wapi kuishi zaidi katika nchi yako? Lakini leo sote si tuna hofu ya uchaguzi, kila mtu ana wasiwasi, hata wao wenyewe wana wasiwasi na uchaguzi, kwa sababu tumefikishwa pahala nchi hii inaendeshwa kihuni, inaendeshwa kihuni. Utu umeondoka katika kuwaendesha watu wa nchi hii. Ndio haya yanayosema ufisadi kila asubuhi, kila kipembe. Sasa yote ni kwa sababu hii nchi yetu imetekwa nyara. Ndio maana tunasema ahadi yetu sisi ya mwanzo, ahadi yetu sisi ya mwanzo ni kuirudisha nchi hii mikononi mwenu wananchi. Ndio maana tukisema mwaka huu wa kuinusuru Zanzibar, au sivyo tulivyokubaliana kwamba mwaka huu wa kufanya nini? Wa kuinusuru Zanzibar, wa kuinusuru Zanzibar, kwa sababu unapofika pahala ukaishi katika maisha haya, wewe faida ya maisha iko wapi? Kwa sababu ukenda ukitaka haki yako unanyimwa katika nchi. Haki yako ulionayo utakuja udhulumiwe. Sisi tumepita, tumezunguka Unguja na Pemba, kila unapopita watu wanalia na dhulma. Walioko kwenye fukwe, ukienda Nungwi, ukienda Kendwa, tumekwenda Matemwe, Fumba kwa hapa Unguja, Mtende, wote wanalalamikia kunyang'anywa, kudhulumiwa ardhi zao. Tumekwenda na Pemba vile vile, kila pahala kwa jina la kuambiwa ardhi mali ya serikali. Watu wamechukua, wamekodisha, wamepata maslaha yao. Na mpaka Micheweni tumekwenda Shumba mjini, watu wanasema watu wanakuja majumbani siku hizi kupima ardhi zetu, hatuambiwi kwa nini, inatakiwa nani? Tukiuliza tunaambiwa hii ardhi ya uwekezaji. Huyu raia mwekezaji katoka wapi katika nchi hii?
Mwananchi anaondoka, anaondolewa. Mwananchi huyu anachojua ni kwamba akianzisha biashara yote ni kukamuliwa, ni kukandamizwa. Mengine hata si biashara. Haya anayosema makamu mwenyekiti hapa kwamba wewe mwananchi ushahangaika, ushaungaunga, umeazima kwa mjomba, shangazi kakuongezea, ami naye katia kidogo, umepata leo bodaboda yako. Lakini unachokipata cha kwanza kinakwenda kwa serikali. Lakini kama haitoshi, umesajili, umepewa namba na serikali, au sio? Kosa lako liko wapi? Kama serikali inaona namba hizi hazifai, inataka kuweka nyingine, kwa nini wewe ndio utiwe adabu? Katika nchi za wenzetu, wallahi wananchi hawakubali. Hawa wameona kila wanalofanya. Geuka upande huu, pigwa kwa juu. Nipe ubavu kwa juu. Geuka kulia kwa juu. Ainama kwa juu. Kila wanapofanya. Sasa wameona moto haitoshi, wanapiga nyingine kichwani. Za kichwani ndio kama hizi. Maskini ya Mungu unamwambia aje akulipe 55,000 kutia namba ya pikipiki ambaye amempa mwenyewe na kailipia. Huu ni uhuni, huu ni wizi. Na huu ni kwa sababu huyu hakuheshimu mwananchi. Na atakuheshimu vipi? Hukumchagua. Na sasa hivi anajipanga aibe tena, aibe tena, arudi kwa utaratibu huo. Lakini tunamwambiaje? Hayo kitabu hicho kilishafungwa. Ama vipi watu wa Chumbuni? Kitabu hicho kilishafungwa. Tunachosema ndugu zangu, na naomba hili tuliseme, tuseme na mioyo yetu, tuiambie mioyo yetu, tutie nia iwe dhamira yetu ya dhati. Hii ni nchi yetu. Kasema Mheshimiwa Mansuri hapa, nchi haifanyiwi mzaha. Hii ni nchi yetu, hatuwezi kuishi namna hii ya kwamba unapata uongozi wa nchi kwa njia za wizi, kwa njia za ghilba, ndio wanavyojipanga. Lakini sisi tunawaambia panga, pangua, lakini hesabu tunayo sie. Hesabu tunayo kwa sababu hao mnaowatumia wameshachoka. Hao mnaowatumia wameshachoka. Mliowapanga kwa wasimamizi wamechoka. Mliowapanga kulinda wamechoka. Mliowapanga kufanya hujuma wamechoka. Hao leo mnaowatumia kuzuia vitambulisho vya watu, kuiba vitambulisho vya watu, wamechoka. Watu hawataki tena. Kila mtu hoi bintaba, kila mtu hoi. Kwa hivyo tunachowaambia ndugu zangu, wao wapange, wapangue, hesabu tunayo sisi. Hatuwezi kukubali katika nchi yetu jamani, au nyinyi mnakubali kwamba katika nchi yetu, nchi ya waungwana, leo tuwe na rais kapatikana kwa njia za wizi? Jamani, nyinyi mnataka hivyo? Hatuwezi kuwa na waziri kapatikana kwa njia ya wizi. Hatuwezi kuwa na diwani kapatikana kwa njia ya wizi. Heshima iko wapi? Heshima iko wapi? Kwa sababu wanaotumika kwenda kuiba ni watoto wadogo, vijana. Wanakuibia wewe uraisi. Unapita hapa na kutazama, sema yule mimi nilimpigia kura 1000, Yule nilipewa kura 20 nikaenda nikapiga. Heshima ya urais huo iko wapi? Sisi hatutaki rais ambaye hana heshima, tunataka rais ambaye watu watamkubali, na wakimkubali maana yake watamheshimu. Hatutaki rais wa bandia, hatutaki rais wa bandia, hatutaki rais wa bandia, hatutaki waziri wa bandia. Ufunguo upo mara hii, au sio? Kama Magufuli, ufunguo mara hii inshallah ushapatikana. Sasa mimi naomba ndugu zangu niseme, na ni hili naomba niwakumbushe sana ndugu zetu ambao wamepewa dhamana katika nchi hii kutulinda. Niwakumbushe sana, na mimi niwakumbushe hadithi fupi ya utawala wa Urusi. Mtawala wa mwisho wa Urusi wenyewe wakimwita Saa wale ndo walikuwa wafalme wa mwisho wa Urusi. Sasa aliondoka, ilibidi hao walinzi wenyewe wamuondoe, kwa sababu badala ya kuwasikiliza wao ambao wana dhamana ya nchi, ya ulinzi, ya amani ya nchi, alikuwa na mganga wake mmoja akiitwa Rasputin. Mnanisikia? Na naomba na wao watusikie. Sasa wako kwenye kutengeneza nchi, nchi iko kwenye vita. Mfalme badala ya kuwasikiliza watu wake wanaolinda amani, watu wake wenye dhamana ya ulinzi, watu wake wenye dhamana ya kutengeneza nchi, nchi ikatulia, yeye akiambiwa jambo na Rasputin hamsikilizi jenerali yoyote. Alikuwa hamsikilizi yoyote. Na unajua kwa nini alikuwa hamsikilizi akimsikiliza mganga wake? Kwa sababu yeye alikuwa na mtoto wake akiumwa, alikuwa na maradhi yanaitwa hemofilia. Sasa huyu bwana, haya maradhi kwa mtoto wa kiume yanakuwa mabaya sana, na mfalme yeye, huyu ndio mtoto wake peke yake wa kiume, alitaka utawala wake usije ukamalizika, abaki arithi mtoto wake. Kwa hivyo yule bwana alikuwa na dawa angalau akipata nafuu yule mtoto. Sasa yeye akamuona ndio kila kitu, kwa sababu hamu yake yeye ni utawala, sio usalama wa nchi. Tumefahamiana jamani? Mfalme yeye akawa hasikii lolote, hasikilizi wenye dhamana ya usalama wa nchi. Yeye anamsikiliza mganga wake Rasputin, kwa sababu aliona huyu atanihakikishia utawala wangu kuendelea, utarithiwa na mwanangu. Tumefahamiana? Na sisi tunasema ndugu zangu, hawa mabwana nao wana waganga wao wanaoambia mambo ya kijinga kupita kiasi ambayo yanahatarisha usalama, ustawi na mustakabala wa Zanzibar. Sisi Zanzibar tulishapita, tumeshapitia misukosuko mbalimbali, lakini wazee wetu, viongozi wetu wakakaa kitako, wakatafuta dawa, tukawa na GNU. Hatimaye GNU madhumuni yake kwamba wote mshirikiane, aliyeshindwa aliyeshindwa, ili iwezeshe kuwe na chaguzi za amani, nchi hii, visiwa hivi vitoke vipate kwenda mbele.
Lakini leo kuna watu wanajua kwamba wakiwa wao ndo walioshika mamlaka watapata kukwapua, watapata kufanya haya wanayoyafanya. Kwa hivyo hawaoni, hawasikii. Wao wana waganga wao, wana Rasputin wao, wanawapangia fanya hivi, iba hivi, kwapua hivi. Akija mbele za watu anasema tunataka uchaguzi wa amani, lakini huku katafuta watoto wadogo kawapa vitambulisho. Kuna watu wana vitambulisho vyao vimezuiwa kwa sheha. Jimbo moja wana vitambulisho 1200 wamezuia. Ndio naambia haya tunajua kwa sababu na hao wanaowasimamia wamechoka. Tunachowaomba vyombo vya ulinzi ndio wenye dhamana ya amani ya nchi hii. Uchaguzi wowote ule ambao utakuwa ni wawizi, wa nguvu, wa ghilba, utaitumbukiza Zanzibar kuliko tulikotoka. Sisi wana wa nchi hii hatukubali hayo, hatutaki kurejeshwa tena nyuma. Tufanye uchaguzi, aliyeshinda na aliyeshindwa washirikiane kuleta usalama katika nchi hii. Ndio utaratibu wetu wa kikatiba, ndio utaratibu watu wa nchi hii walivyokubaliana, na haya yamepatikana kwa wananchi wenyewe kutaka njia hii. Anatokea kiburi gani? Nani aseme sisi tunataka hivi, na mnakubali kwamba yeye ndio sio sauti ya wananchi? Tuwaulize kwa faida gani kwamba mtupe mtu ambaye mmempa kwa nguvu, kwa damu zetu, damu za ndugu zetu, kwa udhalilishaji mkubwa mmempa, kashindwa mwenyewe, kashindwa mwenyewe. Mnataka ashindwe vipi? Eti jamani, hawa wanataka ashindwe vipi? Maisha ya watu shida, dhiki, ufisadi huu ulioko, wote vyombo vyote vinaujua ufisadi mkubwa uliofanyika katika nchi hii. Wanajua mapesa yaliyoibiwa. Sasa kutaka kulazimisha, sisi tuwaulize, na tuna haki wananchi wa nchi hii, wananchi wa Zanzibar, kujua mnachotaka kulazimisha nini, kwa faida ya nani? Sisi ahadi yetu tunasema, inshallah 2030 chini ya urais wangu, chini ya serikali itakayoiongoza, inshallah tutafanya uchaguzi hapa. Mama ntilie yuko barabarani anaendelea biashara yake, anayekwenda kazini atakwenda akapige kura, kisha endelee na kazi yake. Hatoguswa mtu, hatoumizwa mtu, kila mtu atapata haki yake. Kwa sababu gani? Tunachoamini sisi ni kwamba nikipewa dhamana na watu, napaswa niwajibike, napaswa niwajibike kwenu wananchi. Mmenipa dhamana, mkanipa na nyenzo zote na pesa zote za nchi mkaniwachia, ongoza nyenzo hizi, mkanipa watumishi wa umma wote, mkanipa vikosi, mkanipa madaktari, mkanipa walimu, mkanipa wataalamu. Hivi tunakupa tuendeshe nchi yetu, halafu nikishindwa nije niwafanyie jeuri? Haiwezekani. Kama mtu anataka kufanya jeuri, akatengeneze togwa auze. Akafanye nini? Atengeneze togwa auze. Hiyo ndio itakuwa togwa lake. Akitaka kutuuzia sawa, hataki kutuuzia sawa.
Lakini sio mali ya umma, sio nafasi ya umma, sio ofisi ya umma. Hawezi kutufanyia jeuri, hawezi kuwafanyia wananchi jeuri. Hilo ndio nitakalo kwenda kusimamia inshallah. Wafalme ni nyinyi, nyinyi ndio wafalme. Kwa hivyo mimi niwaombe sana wote wenye dhamana, wote wenye dhamana watupe majibu wananchi wa Zanzibar. Kwa nini wanataka kutulazimisha mtu aliyefeli? Kwa nini wanataka kutuibia sauti zetu? Lakini ndugu zangu, pamoja na yote, ahadi yetu ni kwamba Wazanzibari wote wameamka, kike kiume, mkubwa mdogo, unayemuona anayelindwa na anayelinda. Ndio maana tunaambia wapange wapangue, hesabu tunayosie. Au mna wasiwasi? Mna wasiwasi? Ahadi yetu kubwa leo mimi nilikuwa niseme hiyo kwa sababu ya muda, na leo kwa sababu niko Chumbuni, niko Chumbuni, niwaambie wenzangu, ndugu zetu wana Chumbuni, hapa tuna wazee wengi, tunao vijana wanaotumika kuhujumu wenzao. Ame ampige Silima, Silima ampige Juma. Tunao Chumbuni. Hatuna haja ya kupigana, hatutaki turudi huko. Kila mzee anajua jukumu lake. Nchi hii yetu sote imeharibika, nchi yetu imedamirika, tunataka turudi. Ndio maana tunasema la kwanza la nchi yetu ni hilo, lakini la pili kubwa, ndugu zangu, tunasema ni kurejesha ustawi wa wananchi katika nchi hii. Na ustawi wa mwanzo ni kula, kila mtu apate lishe yake, apate chakula chake, tusiadhirike, tusidhalilike kwa kula. Ndio maana tunasema flyover, kuja ukisikia hadithi yake hapo ulipokaa utashindwa kujenyuka. Flyover hailiwi, labda ukamchukue Makame Nuhusi, maana Makame Nuhusi asema akichaguliwa, majumba ya michezani yote yatakuwa boflo na bahari itakuwa supu. Sasa tunachosema sisi ni ustawi wa watu, na ustawi wa mwanzo ndugu zangu, ustawi wa mwanzo ndugu zangu ni kwenye kula, kwenye chakula. Ahadi yetu sisi tunasema ni kuondoa kodi, tozo, ada zote kwenye chakula. Ndio ahadi yetu, ili ukishaweza angalau una kula kwa nafasi, utapungua kwenda hospitali kuumwa. Takwimu za serikali zinaonesha, Sheikh Mazrui, najua unazijua takwimu hizi, kwamba mwaka 21, 22, 23 wananchi wa Zanzibar 1,800,000 wamekwenda hospitali. Maana yake nini? Sote ni wagonjwa, na usisike ukaambiwa ugonjwa wenyewe mkubwa ni kula, ni kudhalilika kama huna uhakika wa chakula. Lakini kubwa jengine tunasema wajibu wetu sisi ni kuwatumikia, na kuwatumikia ni kuhakikisha tunawawezesha aliosimama aweze kukimbia, alokaa kitako aweze kusimama, ili kila mmoja kwa uwezo wake apate nafasi, apate maisha. Hakuna sababu ya kwamba kuna kijana au kuna mtu nchi hana ajira au hapate pa kujiajiri au hapate pa nafasi ya kujipatia riziki. Tunaamini inawezekana. Wewe tazama mfano mdogo tu wa serikali iliyokuwa haijali raia wake. Mtu anakaa tena kiongozi wa nchi anajisifu, sasa tumeleta taksi za baharini. Au hamjasikia? Tena fahari kubwa, Lakini jamani, taksi zile za baharini pale kulikuwa na watu wanapata riziki zao na mangwanda yao kupeleka watalii, au sivyo? Unachukuaje mradi ule unampa mgeni mwenye ngwanda akae kitako, atakula wapi na watoto? Tulitegemea serikali inaowajibika kwa watu, inaojali raia wake, ingewawezesha wakapata hizo taksi za baharini, au sivyo jamani? Hayo ndio tutakwenda kuyafanya sisi. Shughuli ya taksi ya baharini hatutoruhusu mgeni aendeshe shughuli hiyo. Hiyo ni ya mwananchi. Kama mgeni tutamwambia tafuta jengine ufanye, sio hili. Kama utaziuza tutazinunua, tutawapa wananchi na tutawatafutia na nyingine. Lakini haiwezekani kwamba hata kuendesha bustani leo anaendesha mgeni bustani. Aibu, fedheha. Sisi tunachosema ahadi yetu, kila unaloliweza tutakuwezesha mwananchi uweze kufanya shughuli zako, ujipatie riziki. Shughuli iliyokuwa ya kufanywa na mwenyeji sisi tutamwezesha ifanye. Iliyokuwa ya kuwekezwa na mwenyeji tutamuunganisha, tutamsimamia awekeze mwenyeji. Wananchi washiriki katika uchumi, ndugu zangu. Au hayo hamuyataki ndugu zangu? Tumeshasema mengi juu ya yale ambayo tutayafanya, lakini la kwanza ni hili la kwamba tunakwenda kuwawekea serikali na kwenda kuunda serikali inshallah ambayo itaondokana na yale maneno ya mzee wetu mmoja alomwambia mzee Jumbe, mara nyingi naisema kwamba mzee Jumbe, we watu hununua punda wakapanda punda, mbona sie tumenunua punda twapandwa ni punda? Yaani una serikali, serikali kazi yake itumikie watu, sio itumikishe watu. Sisi tutakwenda kuanzisha serikali ya huyo punda, wananchi mlionunua mpande punda, asiwapande kama sasa hivi. Jamani, tuko pamoja? Mna wasiwasi na Othman Masoud kuyatekeleza haya? Mna wasiwasi? Kuna mwenye wasiwasi? Hebu niangalieni vizuri, au nisogee? Au nisogee mnione?